Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji popote pale ulipo, nikualike au nikupe uwalishi katika kipindi maalum, kipindi ambacho tutazungumzia kuhusiana na swala zima linalohusiana na ndoa, lakini tutaangazia katika kipengele ambacho kinachohusiana na mahari, ambayo alhamdulillah rabbil alamin miongoni mwa mimbar zake Sheikh Uthman Maalim ameizungumzia mada hii. Kwa hivyo tumeona umuhimu na kutokana na maombi yako mtazamaji wetu mpendwa kuweza kuihudhurisha maudhui hii kuhusiana na mahari. Naam, Sheikh Uthman Maalim, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, alhamdulillah rabbil alamin. Tumeona umezungumzia swala zima hili kuhusiana na mahari. Mahari, mahari, mahari. Vipi hili? Karibu.
Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Kwanza jambo ambalo tumelizungumzia ni jambo muhimu sana katika mambo yanayofungamana na ndoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoteremshiwa kauli yake Mwenyezi Mungu inapomueleza yeye na Waislamu wote umuhimu wa jambo la ndoa, hakuacha kutuhimiza hususan vijana, akasema ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarji wa man lam yastati' fa alayhi bisiyam au bisawmi fa innahu lahu wija, au kama qala Rasulullah, akiwahimiza watu kwamba wakitaka utulivu wa nafsi wa hali waowe. Bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Rum sema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Hii yote ni kuonyesha kwamba katika ndoa kuna utulivu na kuna tiba ya baadhi ya maradhi ambayo huwezi kuyatibu hata hospitali. Kwa hiyo ndoa ni dawa. Na Mtume SAW salam katika hadithi nyingine anasema liyattakhidha ahadukum lisanan dhakiran wa qalban shakiran wa zawjatan mu'minatan tu'inuhu ala amri dinihi wa dunya, yani atafute mmoja wenu ulimi wa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, moyo wa kumshukuru, na mwanamke mu'mina mwema mzuri mwenye dini anayemsaidia katika mambo yake ya dini na dunia na akhira. Kwa hiyo katika hili jambo la ndoa ndo kuna mahari. Maelekezo ya jambo hilo Mwenyezi Mungu anasema katika Suratu Nisa, wa atu nisaa saduqatihinna nihla, wapeni wanawake mahari yao. Mahari ni haki yao. Fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a, wenyewe watakapopokea mahari au watakapotasarraf vyovyote kwa yule mume mtoaji, wakakubali kucheleweshewa mahari au wakakubali kiasi chochote au wakakubali ukayatumia wewe wakakupa, yote hii ni haki yake yeye, lakini sio haki ya mtu yoyote, si mume wala si baba wala si walii yoyote wa mama.
Taban, lakini sasa kuna hii mahari kiwango chake labda ni kiwango gani cha mahari?
Mahari ulama hawakutaja wala Mtume Muhammad haikupokewa kutoka kwake kwamba ni kiasi fulani, isipokuwa kila pahali inatizamwa yale mazingira na hali ya mtu mwenye kwenda kuoa. Wewe ni mwalimu wa skuli mathalan, na kila mmoja anajua mshahara wake huyu hardly atakuwa anapata pengine mwingi ndo 500,000. Sasa mtu kama huyu anakwenda kuposa, wewe unamjua kazi yake ni ipi, alafu unamwambia mahari ya mwanangu nataka milioni 7, utakuwa hujamfanyia haki. Kwa hiyo unatizama. Na kuna mtu mwingine ni businessman, ni mtu mkubwa, huyu kwake milioni 7 ni mswaki tu, atakwambia nitakuongeza na 7 nyingine ziwe 14. Kwa hiyo kila mmoja unamtizama hali yake na mazingira yake, unamdai mahari kwa kadri ya uwezo wake. Hicho ndo kitu ambacho watu wanatakiwa kukitizama, kwa sababu hakuna kima maalum katika mahari. Sheria haikuweka kwamba mwanamke akiwa mrefu mahari yake fulani, akiwa mfupi fulani, akiwa mweupe mahari yake kiasi fulani, au akiwa mnene kiasi, hakuna.
Huyu mtu mahari ikiwa kubwa labda inampa thamani zaidi mwanamke, ambapo mwanamme ataona kwamba nimetoa mahari kwamba nyingi, lakini kuna baadhi vile vile upande wa wanawake wanasema kwamba wanaume na wanazungumzia hivyo na wanawake, lakini mwingine anasema kwamba mahari ikiwa kidogo labda mwanamke itakuwa ni sababu ya kuchezewa. Ah, we nini bwana, nimekuwa kwa 50,000 au 100,000, itakuwa mambo ya kuoa na kuacha, kuoa na kuacha.
Hayo ni mawazo yake kwa hakika na sio sahihi, kwa sababu utukufu wa mwanamke, Mtume katuambia katika wanawake wako wanne watukufu sana katika dunia. Kamtaja Maryam, kamtaja Asia, kamtaja Bi Khadija, kamtaja Fatima. Na hawa wawili tuzungumzie hawa wawili, Fatima na mama yake Bi Khadija. Kama tulivyosikia katika khutba, mahari yao hayakuwa. Je, kuna mwanamke mtukufu kuliko Bi Khadija? Atamshinda Bi Fatima? Mahari yao hayakuwa makubwa.
Sasa vipi mwanamke wa leo wa Kiislamu anasema kupata mahari makubwa ni dalili ya utukufu na heshima yake? Batil kauli hii, na sio kwamba kupata mahari kubwa ndo unapata jina au ndo kuna tathmini ya lile. Unawezekana mahari yako yakawa madogo na ndoa yenu ikawa ya furaha na mkadumu katika ndoa na mashaallah mkapata watoto wenye baraka. Bali mwanamke mmoja katika wanawake wa Kiislamu alimwambia mmoja katika watu walikuwa wanataka kumuoa. Yule bwana alimpenda sana, akamwambia tatizo lako wewe sio Muislamu tu, lakini ungekuwa Muislamu mimi hakuna mtu ambaye anakataa kuolewa na mtu kama wewe, na ukisilimu hayo ndo mahari yangu. Yule bwana kaslimu. Kwa hiyo
Kwa hiyo wengine wanaolewa kwa hivyo msahafu, na wengine na mashafu, yani hivyo inategemewa.
kwa kuslimu tu. Kwa hiyo kuslimu ni jambo zuri.
Alhamdulillah rabbil alamin. Mtazamaji mpendwa, ni kwamba tunatembea hatua baada ya hatua. Tumetoka msikitini na kwa sasa tumeingia mitaani kuweza kuzungumzia zaidi kuhusiana na swala hili la mahari. Na kwa sasa tupo hapa katika maeneo baina ya Michenzani, Baraste, Mlandege na maeneo mbalimbali. Sasa tukiwa tunaendelea na kuweza kuzungumza na baadhi ya vijana juu ya swala zima kuhusiana na umuhimu wa hii mahari. Wanazungumziaje wao swala la mahari? Mahari iko vipi? Na vijana wengi zaidi bado kwa sasa hawajaoa, wana kisingizio kikubwa kwamba mahari ipunguzwe, lakini tumekutana naye hapa Alhabib. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam bwana, unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Hafiz Osman.
Sheikh Hafidh Osman, naona umetulia hapa.
Tupo kidogo, si unajua.
Asante sana, nimefarijika sana Sheikh Hafidh bwana, alhamdulillah nimefarijika kukuona. Swala zaidi tunazungumzia kuhusiana na mahari, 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 mahari. Baadhi ya vijana hawajaoa au hawataki kuoa, kisingizio chao kikubwa wanasema kwamba mahari iko juu. Sijui kwa upande wako wewe Sheikh Hafidh, unatuambia nini katika hili?
Unajua kwanza ukisema kitu mahari, nafikiri kwanza ni wajibu na ni lazima ya kuweko mahari.
Naam. Tayeb. Naam.
Na mahari makubaliano baina ya wewe na unayemuoa.
Naam.
Kwa hiyo lazima kuna, nafikiri sasa hivi kuna kitu kinaitwa kama kukomolewa watu, kukomoka kwa sababu ile swala la mahari.
Kwanza vipi Sheikh, ushaoa au bado?
Mimi bado sijaoa mpaka sasa hivi na nahitaji kuoa.
Basi ni mahala hii mada imekwenda wakati ndipo na sehemu ndio. Unazungumziaje sasa na wewe swala la mahari?
Kiufupi mimi mpaka sasa hivi sina kazi. Sijui hata hiyo mahari nikiambiwa nitayapatia wapi sasa hivi.
Lakini wewe unavyofahamu, kwa ufahamu wako, unajua mahari ni nini? Labda hii mahari,
Mahari ni makubaliano baina ya wewe na mwanamke ambaye unataka kumuoa. Watu changie, watu wafikirie sisi watoto wao, kwa sababu ndo maisha unaona yanavyokwenda sasa hivi, hali ilivyokuwa. Jua kali unaona, ukitoka tu sasa hivi unaweza hata ukazimia.
labda wewe mahari unataka iwe kiwango gani? Labda
Kama ilivyotajwa katika Qur'ani tu, sio pesa nyingi eti.
kama mfano
Kama mfano na jinsi ilivyo kwa mwanamke tumpe 500,000. Shafahamu. Ndo maximum mahari yake.
uhisi kwamba labda wanawake wengine wanazungumza kwamba mwanamke ukimpa mahari kidogo pengine ataona labda kama una masi, wewe nini nimekuwa kwa shilingi 50,000 tu au 100,000 tu au 200,000, uhisi labda itakuwa kama ni kudogeshwa fulani.
Uislamu ndo sheria hiyo iliyoweka eti. So lazima iwe pesa nyingi.
Kwanza ushaoa Alhabib,
Nishaoa, nishazaa watoto sihaba, nashukuru.
unalizungumziaje hili swala la mahari?
Swala la mahari kwa ufupi, mahari kubwa sana. Kwa mimi maoni yangu nasema kwamba mahari yapunguzwe, kwa sababu Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema hivi kwamba mahari, ushafahamu, ndoa yenye baraka ndani yake yenye mahari ndogo, sawa. Kwa hiyo mahari ikiwa ndogo, hata Mwenyezi Mungu anatia baraka katika nini ile ndoa.
Mahari kama mahari sasa hivi iko tofauti na inavyozoeleka kama mahari, na ndio maana vijana kuwa hatuna ubilisi wa kuoa.
Na kwa nini, yani kwamba ubilisi wa kuoa kwa nini? Kwa sababu tunaambiwa mahari haina kiwango, ima inakuwa kiwango cha chini au inakuwa kiwango cha juu. Unahisi wewe kwa upande wako kikwazo kipo wapi?
Kikwazo kipo, mahari yamewekwa katika kiwango cha juu sana.
Mahari wapunguze, kama hali jinsi unavyoiona hivi, jua kali, kazi wenyewe hakuna, watu wanahangaika hangaika tu hivyo hivyo, umeona? Wasichague waume kama huyu anacho huyu hana.
Asante sana, shukrani. Wito wako hapa
Wito wangu ndio hivyo kama alivyosema Sheikh Nyanga hapa.
insha
Wapunguze mahari tupate kuoa. Sasa vijana tunatakiwa tuoe wake wanne. Ushafahamu, tumefaradhisha sisi.
Asante Alhabiba hapo.
Kusema kweli mahari ni haki ya mwanamke. Kwa hiyo mimi siwezi kusema mahari yapunguzwe, isipokuwa Kwamba ile ni haki na mwanamke anapohitaji mahari apewe, isipokuwa mwanamke kama anakupenda atakupunguzia.